Kuyanena maneno ya Mungu kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Aliyetumwa na Mungu anaongea maneno nani? Mwaka huu kaongee maneno ya Mungu.
Amen.
Nasema mama ukaongee maneno ya Mungu.
Amina.
Kwenye ndoa yako mama ongea maneno ya Mungu.
Amen.
Binti unataka kuolewa ongea maneno ya Mungu utaolewa.
Amen.
Hata kama kijana anakusimamisha umuona mlevi, usimwambie ushinde na ulevi. Sasa akishalegea nani atabadilika aje akuoe? Na amelegea. Kama unavyojua kitu kilicholegea. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka alafu mume wako bado yuko kule duniani.
Yeah.
Mke wako bado yuko kule.
Duniani.
Ndio unatakiwa upambane umlete wapi? Kwenye zizi.
Amen.
Dada mambo, toka huko. Ndio na kwanza kesho kama. Sasa kama aliokoka wanajibu hivi. Unafikiri ana hamu ya kuokoka tena yule kijana? Eh? Ana hamu ya kuokoka? Sasa wewe uliokoka majibu yenyewe na duniani hayana tofauti.
Uti.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani iko hivi katika maisha ya kawaida tu ya duniani, achana na wokovu. Msichana yeyote mrembo au mwanamke yeyote mrembo, hata awe mke wa mtu, kutongozwa ni lazima, lakini kukubali ni yeye.
Yeah.
Hiyo ipo. Sasa unaanza matusi, kutukana kabla hujajua kile anachokuitia ni nini. Shida na Yesu. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Amen.
Kuna kanisa moja niliingia, sitakwambia hilo kanisa la nabii. Ile kanisa lilijaa wanawake tu. Sasa nilipoingia nikaanza kuzungumza na wanawake. Wewe mume wako? Sasa mume wangu niliachana na nini? Nabii alisema mimi nimeokoka. Kwa hiyo mimi nina Roho Mtakatifu, mume wangu ni mlevi. Sikilizeni wapendwa, ndoa kitu kingine na wokovu kitu kingine.
Amen.
Amina, amina.
Mume wako hata kama ni mlevi ni tayari wa kwako, ndio ubavu wako huo.
Amen.
Amina.
Wewe cha msingi kusimama na Mungu abadilike.
Amen.
Kweli.
Amen.
Amina.
Huu siku nyingi tukutana na rafiki yangu kabisa, tulikuwa tunafanya huduma sehemu moja.